Bwana amekuita wewe, kama Ndinda yuko hapa, hata si.
Alafu wewe uko hapo unasema nitaona, utaona, mwanzo utaonyeshwa.
Suluhisho ni ukubali ufanye mapenzi yake, na Bwana wa majeshi akamilishe yaliyo ya kwake.
Nakwambia niliomba mpaka asubuhi, mwili unanicheza, nimesweti, nimelala chini, nimesweti, bado ile picha naiona, nashindwa sasa tena hii ni gani? Baada ya Mungu ameniponya tena, mwataka kuniingiza kwa devil. Mimi nilikuwa nasema nimeingizwa kwa devil. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninasema kwa sababu mwenyewe hayuko hapa. Wakati huo nikaambia Pastor Andrew, nikamwambia nimeota. Unajua aliniambia ni pia yeye hakuwa anajua ni nini. Sio kama unajua. Kama alikuwa ananitania, aliniambia shauri yako kama umeingizwa wapi?
We!
Nasema huyu ni pastor na ananiambia shauri yako kama nimeingizwa wapi? Sasa inamaanisha kweli nimeingizwa kwa devil.
Mungu anakuongelesha lakini uelewi. Mungu amekuongelesha wewe lakini uelewi. You don't get the picture. Mungu amekuita kusaidia wengine lakini uelewi.
Aliponiambia shauri yako kama umepelekwa wapi, nikasema we, sasa hii ndo gani? Sasa huyu ni mtumishi wa Mungu, nataka aniambie ni wapi. Kumbe hata pia yeye anasema naweza kuwa nimeingizwa.
Sasa mimi akili yangu ilikuwa najua kwamba
ni kwa devil worship nimeingizwa. Amen. Najua kwamba nimetumbukizwa kwa devil worship kwa sababu ile mapito nimepitia,
lakini sasa nimeokoka, ndio Mungu ameniponya. Shetani ananing'ang'ania kuniingiza. Kumbe wakati wa Bwana umefika. Wakati wa Bwana unapofika hauwezi zuia. Na nilipoendelea kukana
ndio nikapoteza macho, nikawa kipofu, sioni. So mimi nilikuwa tu sawa.
Nakwambia kwamba kama Bwana amekuita, hata ukishindana na yeye atakuvunja mguu Ndinda, atakukata kichwa, lazima umtumikie.
Miguu itakatwa Pastor Kesi, kiuno kuweke kando. Hizo nywele hizo ambazo zimefungwa pisi zinang'olewa, zinawekwa kando, abaki kipara. Sasa Mungu, sasa ni ugonjwa gani huu ambao inakuwa nataka kutumia unanirudia? Ndio maana nimetoa hizo nywele zote. Hey, Mungu nisamehe basi niregeshe nywele. Unakuta nywele zinaanza kumea. Wewe basi umekemea mapepo ya kisauni mpaka umechoka.
Na hakuna pepo. Pepo shetani ni wewe mwenyewe.
Kubali kumtumikia Mungu. Tumeelewana? Ni saa ngapi hapo? Sitaki kuelewa sana. Haleluya. Nataka nikwambia kwamba wakati unapokubali mwito wa Mungu, shetani hata kuchezea. Na kitu ya kwanza, kuna watu watatolewa kwa maisha yako. Hiyo ndio kitu kwanza Mungu anafanya disconnection. Kuna watu lazima wakuachilie, kuna watu lazima watakunyamazia,
kuna watu utawapigia simu hawataitika simu zako.